Peni eneo lenu, lakini mtuvumilie. Mtuvumilie kwa sababu leo nikakwambieni mkavunje pale, wale wananchi nawapeleka wapi? Na alafu tukumbuke kitu kimoja, sisi watu wote tunaosema wale wakavunje pale, tukishamaliza kuvunja sisi tunaenda majumbani mwetu na mishahara yetu inaingia mwisho wa mwezi na kadhalika na nini. Na nyinyi wengine kama nyinyi wa Tanzania Railways yataka kupendeza tu, mnaonekana mmependeza zaidi kuliko sisi, mambo yenu yataendelea kuwa mazuri zaidi. Wale pale nawapeleka wapi? Sasa Mama Samia ametupa hizi kazi wengine ili tunapokwenda kuamka na kulala tuwaze wale wananchi wetu ambao ndio wapiga kura wake, ambao ndio watu wake. Sisi tunaletwa hapa kuwalea wao na kuwatunza wao na kuangalia usalama wao na mifumo yao ya maisha. Sasa kila maamuzi tunafanya tunaangalia. Kwa hiyo mimi lile eneo naenda kukupeni rasmi, lakini na mimi na nyinyi tunakubaliana kwamba nakuombeni. Kwa sababu siwezi kukulazimisheni, ni eneo lenu kihalali, lakini nakuombeni tunapokwenda kuchukua lile eneo na kulitengenezea utaratibu wa kujenga hayo madude yenu mnataka kujenga, tuangalie pia na kwamba tunawatoa watu kule kuwaleta hapa. Hapa ili eneo liko vipi? Sasa nawaambia DC na halmashauri yako, ili eneo lianze kufanywa kazi sasa hivi. Yaani ndani ya wiki moja tuone mabadiliko hapa. Ndani ya wiki moja tuone mabadiliko. Hii habari ya kwenda kuna nini na nini hakuna habari. Pesa ilikuwepo mwaka jana, maamuzi yalikuwepo, kila kitu kilikuwepo. Mnawatia njaa watu bila sababu. Bila sababu. Kwa hiyo ndani ya wiki moja mimi nitarudi hapa na nikute eneo, nikute zagazaga, nikute fujo imeshaanza hapa. Hata kama ni ya mahema, shauri yenu, lakini nikute fujo imeanza hapa. Kwa sababu kama hivyo nyinyi, kama hatulazimishani nyinyi hamsikii. Kwa hiyo mkurugenzi, nakwambia kabisa, nikikija ndani ya wiki moja kama sikukuta vurumai hapa, utakuja kutueleza unafanyaje mambo haya. Jambo limeshaamuliwa. Madiwani wako wapi? Nimeona baadhi ya madiwani. Si mlishaamua hili jambo? Sasa linachelewa chelewa nini? Linaleta fitna tu bila sababu. Mlishaliamua, nyinyi ndio madiwani wenye halmashauri yenu. Mnazuia na nini? Na hii halmashauri ina shida. Mara hii stendi ya Mombo, mara jengo lenu pale, mara hospitali yenu. Wenye wanaokuwekeni nani hawa? Shauri yako katibu, unaona watu wako. Mwaka 2025 watatupa tabu hao. Hawafanye maamuzi basi. Shughulika nao mapema mzee. Walete maadili tushughulike nao. Stendi gani nachukua? Wewe wakija wakisema mkurugenzi na timu yake ndio hawataki kuweka stendi, mimi namrudisha tu, naambia mama chukua mtu wako. Mharibifu. Si basi. Unafanya maamuzi, tunafanya maamuzi, mambo hayatekelezeki kwa nini? Na maamuzi yalishafanywa. Sasa tukubaliane, sisi tunaenda kuwakabidhi leo eneo lao hapa. Mbele ya wananchi wote tunaenda kukabidhi eneo lako. Lakini nakuomba unipe wiki moja, wiki mbili, ili huku kuwe tayari. Ili wakati tunawahamisha kule wanakuja huku, huku kuwe na sehemu ya kuwahifadhi. Tusilete watu kama tunaleta watu hawana nani, hawana kwao. Na huo mfumo wa kuwatengenezea nani mtaangalia. Kama mnawatengenezea vibanda vya muda, haya. Kama mnawatengenezea vibanda vya kudumu, haya. Lakini tujue kwamba ukisema unaingiza basi huku ndani, unashusha watu humu ndani, basi ujue kwamba unawashusha katika mazingira gani. Na wenye kuja na usafiri kutakuwa na boda boda na daladala na nini na vitu vingi. Tunataka magari, mtu anashuka hapa anapanda na kwenda Lushoto. Lakini hapa hapa mtu atakuwa anashuka akitoka hapa anakwenda Msomera. Anashuka hapa anakwenda Msomera. Anashuka, hamna haja ya kuzunguka kwenda mpaka Misima, Handeni wapi, hamna. Msomera hapa ni kilomita 22 tu. Kwa hiyo tutafika hapa, mtu atakuwa anashuka hapa, anaingia hapa, anapanda gari, anaweza zake Msomera hapo kilomita 22 kafika.